Ni za kuget flat tummy ama ni za nini?
Hizo zote tunauza. Kama last time venye nimekuja.
Za stretch marks.
Yeah, hizo ziko.
Na ni natural.
Ni natural. Kuna black soap, ni sabuni inaitwa black soap.
Ningewaonyesha lakini it's okay. Kama hiyo uliniletea.
Ah, ah, ndio ina eh. Kuna hiyo black soap, hiyo inatoa pimples, inatoa rashes, inatoa black spots.
Rashes, acne.
Yeah, hiyo tuko nayo. Hiyo ni sabuni imetengenezwa kutoka kwa mti fulani. Siku moja nitawatembeza mpaka niende niwaonyeshe.
Hiyo mti huko West Africa.
Hata store ndawaonyesha. Eh, nitawaonyesha hiyo tukiendea. Hata ukigugu utaona. Unaweza google uone black soap ndio nini na ni nini inafanya kwa ngozi ya mwanadamu. Yeah, so inatoa black spots, stretch marks, pimples.
Mpaka stretch marks.
Eh, inatoa. Ni sabuni imetengenezwa na njivu. Njivu, makaa na majani. Majani leaves ya mti fulani huko West Africa. So hiyo sabuni tunaletanga, mnaona hii iko hapa, tunaletanga iki.
Yeah, so guys, welcome back to our channel. This is the Ivano TV together with my sister.
Yes, my fans, hello, this is Faith Dev TV show. Welcome.
Yeah, so guys, kuna watu wenye walini, kuna time yenye nilikuwa nimepeleka Fei Dev pale nini Jomo Kenyatta International Airport na tena nikamuendea na tukawaonyesha zile vitu zenye alikuwa ameendea West Africa na mkaniambia mngetaka ashare story yake na nyinyi at least a motivate somebody. So leo nimemtafuta, nataka kumuuliza maswali hapa live live, kila mtu akisikia. So habari yako Fei Dev?
Mzuri sana Ivano.
Okay, so fans wangu walinitafuta na fans wako pia tuliona pale wakisema wanataka kusikia ukiongea. So ni kwanza kabisa tuambie unafanya kazi wapi?
Okay, mimi Faith Dev nafanya kazi na County Government of Machakos.
Yes. Yes.
Honorable Wavinya Ndeti, she's my boss.
Yeah.
Yes.
Wa Machakos County.
Machakos County.
So unafanya kazi huko.
Yeah.
Huyo ndio boss wako.
Yeah.
Okay, Fei, kwa sababu saa hii umetuambia unafanya kazi pale Machakos County. Nataka uniambie huku Nairobi unakaa wapi ama unakaa huko tu Machakos County?
No, here in Nairobi, I stay in Imara Daima Estate. Yeah.
Imara Daima Estate.
Imara Daima. Iko ukitoka Eh.
Estate. Na hapo ndio unatokanga unaenda all the way from Machakos County.
Eh, kila siku asubuhi natokanga hapo naenda Machakos na narudi. Narudi tu hapo Imara Daima. So naamka Imara Daima kila asubuhi, narudi hapo jioni.
So unaendanga pale Machakos County from Monday to Sunday ama unaendanga from Monday to Friday?
Pale Machakos tuko wengi kwa ile department yenye mi nafanya.
Yes.
So unaweza pata kwa wiki mi nafanya kazi tuseme like 3 days, nakuwa na siku kama mbili za off. Tuseme naweza fanya siku 3, siku 2 nimepumzika.
Oh.
Na mara nyingine naweza fanya siku 3, siku 2 nipumzike tena siku 3. Ina depend venye mumepangwa kazi pale.
Okay, Feidev, watu wengi wameulizia wangetaka kujua vile una manage, yani ile side hustle yako apart from hii kazi yenye unafanya na Wavinya Ndeti pale kwa ofisi yake. Tunakuona mara nyingine una travel, unaenda majuu, unarudi, umerudi na vitu. Tafadhali tungetaka utuelezee kama uko na side hustle ingine ama ni Wavinya Ndeti anakuanga amekutuma majuu.
Okay guys, kwa hii maisha venye mnaona hii uchumi inatupeleka, apart from mshahara, mshahara peke yake itoshi. So mi niko na side hustle yenye katika hizi siku zangu, kumbukeni nimewaeleza kana kwamba
Unaendanga off mara mbili.
Naweza enda off mara mbili ama mara tatu na tunafanyanga only Monday to Friday. Saturday tufanyangi.
Yes.
So naweza kuwa Off yangu imefikia tuseme kitu Thursday, kuanzia Thursday mpaka Friday, hizo siku mbili niko off. Sasa mimi wakati wa off yangu silali tu kwa nyumba ama kutembea tembea ovyo ovyo.
Okay.
Sasa ile wakati mimi niko off, huo muda wangu wa off natumianga kuendea vitu zangu ama stock ya biashara yangu, hiyo side hustle ni biashara.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
So natumia huo muda kuendea stock. So naweza enda, tuseme nimeenda Thursday, for example, naweza enda Thursday, niende nifike either, inategemea ni wapi naenda.
Mhm. Mm. Unaendanga wapi, hapa Kenya ama nje ya Kenya?
Naendanga nje ya Kenya.
Aha. Na unasema unaendeanga products, unaendeanga vitu zako stock. Unaendeanga stock ya aina gani, if you don't mind?
Okay guys, mimi hapa mi ni mfanyi biashara.
Yes.
Niko na duka mbili.
Yes.
Zote ziko huku kwetu Kenya.
Aha.
Moja iko Kariakoo. Pale Kariakoo Market, ya.
Nairobi.
Sijui kama mnajua Kariakoo.
Napajua, napaona, napaona.
Hapo Kariakoo. Hapo Kariakoo hiyo duka, hapo tunauza slippers.
Aha. Aha.
Kuna hizo huku mnaziitanga slippers za Masai hizo, Masai slippers.
Eh. Eh.
Kuna bags, kuna fans, kuna vitu mingi pale.
Aha.
Kuna vikoi, kuna vitu mingi.
Aha. Mhm.
Kuna ukikuja hapo ndaonyesha, mnaona hapa hizi vitu hizi.
Oh, hizi zenye ziko hapa guys.
Yeah, hizi ndio niko nazo pale kwa hiyo duka ya Kariakoo.
So hizi ndio unauza.
Sasa ile wakati mimi natoka huku kwetu Kenya, nikienda kwenye naenda huku nje, naweza kuwa for example naenda,
Aha. Mhm. Mm. Ni wapi huko nje? Ni Tanzania?
naweza enda, nimekuwa naendanga different parts of West Africa, eh.
Oh, West Africa.
Naweza enda ya Sierra Leone, Monrovia, Nigeria.
Aha. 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 Ai, kuna country inaitwa Monrovia.
Iko.
Aha.
Nigeria.
Yes.
Yeah. Hivi karibuni pia kuna siku nimekuwa China.
Aha.
But nilikuwa naenda kuangalia biashara ni aje huko China, nione ni nini naweza toa huko.
Oh, ulikuwa umeenda tu patrol. Aha.
Nione ni nini naweza toa China, nilete nikuje kufanyia biashara hapa Kenya.
Yes.
So, nikitoka huku kwetu Kenya, nikienda tuseme for example nimeenda West Africa, tuseme Accra.
Sasa huko West Africa ukiendea hizo vitu, unaendanga ukirudi ama unaendanga alafu unalala huko unarudi the next day?
Inategemea, saa zingine nakuanga na order yenye ni urgent, yani customer anataka hiyo kitu haraka haraka.
Mm.
Unaona, naweza enda, tuseme nimeenda leo asubuhi, naweza travel tena usiku, nifike huku kesho masaa ya mchana.
Mm. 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 Mm.
Wakati mwingine kama nataka kununua vitu mingi tofauti tofauti, najua ziko kwa duka moja, inabidi sasa niende nilale siku moja ama mbili, nikiamka naenda hii duka, naenda mahali kwingine, yani natembea tembea kukusanya kusanya hizo vitu, ifike siku fulani ya kurudi.
Mm. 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 Mm.
Ukumbuke niko na zile siku mbili za off pale kazini, niko na kazi ingine ukumbuke.
Mm. Mm. Eh, ile ya Machakos County.
Niko na zile siku zangu, so mara mingi napendanga nikienda hiyo Thursday, ni zurure Thursday, nikifika tuseme Friday, Saturday na Sunday maybe nianze safari, ndio Monday niingie job yangu sasa ile ya kawaida.
Aha. Mm. Mm.
So wakati mwingi nikitoka huku naendanga na hizo bidhaa zangu zenye nauza kwa hiyo duka yangu ya Kariakoo.
Mm.
Hizo zenye nimewaambia slippers nini viondo nini nini, naendanga nazo.
Hebu goja.
Mnaona hizi bags kubwa hapa hizi mingi. Sasa zimebeba hizi bags, nimebeba bidhaa kutoka kwa duka yangu ya Kariakoo.
Eh. Goja, unabeba vitu hapa Kenya kwa ile duka yako iko Kariakoo, una travel nazo West Africa.
Hii duka Sasa naenda nikisupply huko, niko na suppliers wangu wawili watatu, bado ndio naendelea kugrow but
Na si umesema unaendeanga vitu West Africa.
yeah.
Imekuwaje sasa unatoa vitu Kenya unaenda kuwauzia huko West Africa? Hebu tuelezee kwa upole tafadhali.
Sasa hapa kwetu Kenya, hiyo duka yangu hii, unaona sasa hizi mamizigo kubwa kubwa hizi mabags.
Ehe. Yes. Eh, eh, eh,
Hapa nimebeba vitu kutoka kwa hiyo duka yangu yenye iko Kariakoo.
eh, aha.
Kuna bags, slippers, hizo Masai sheets yenye huku maybe yani tumezizoea, lakini sasa ukipeleka huko wanazitaka sana, wanaona ni hot cake.
Mm, mm. Ni hot cake. Eh.
Hizo sasa ndio zimejaa kwa hizi mabags mnaona.
Mhm.
Sasa nikitoa hizi vitu hapa Nikienda niende ni drop nipe ma customers wangu, sasa naenda nanunua vitu za huko.
Eh.
Kumbukeni nimewaambia niko na duka mbili huku. Sijui kama nimewaambia.
Sasa Nimekupata. Umesema uko na duka mbili lakini moja hujasema iko wapi.
Ndio hiyo nataka kwenda sasa, ndio hiyo naelekea sasa niwaambie.
Moja umesema uko Kariakoo. Na Kariakoo umetuambia ni Masai, maslippers, ma whatever.
Hizo vitu tu mnaonanga, mnajua Kariakoo, hizo tu vitu mnaonanga huko. Hizo ndio mimi nauzanga sasa. Na niko na duka hapo. Duka yenyewe inaitwa Ilan Designers Shop. Iko hapo Kariakoo. Hilan Designer Shop. Iko Kariakoo. Sasa nikipeleka hizo vitu zangu sasa huko, nikipea wateja wangu, yes.
Huko West Africa.
Ndio sasa narudi nikinunua vitu za huko kupeleka hii duka ingine ya pili ambayo inaitwa Hilan Natural Beauty Shop ambayo iko town pale CBD.
Ai, uko na duka ya kwanza na hiyo inaitwa Hilan Design Shop. Na ni ya maslippers, Masai, ma whatever.
Hizo vitu zinauzwangwa hapo kari hizo mnaona.
Haya, uko na ingine ya kuuza manatural.
Hiyo sasa hiyo duka ingine ya beauty shop, Natural Beauty Shop ni yenye naletanga kuweka zile vitu natoa huko West Africa. Sasa hizo ni za hiyo duka, vitu zinatoka huko.
Oh, nimekupata.
Zenye natoa huku nazo napeleka huko. Sasa huko naenda napeana na nanunua za kurudisha stock ya hii duka ingine sasa.
Oh. Na uko na akili. Ama guys, nyinyi mnaona aje?
Hustle tu.
Sasa nikuulize, umebeba hizi maslippers Masai ukapeleka kule West Africa. Ukiwa kule West Africa kuna zile zenye unaenda kutoa huko unakuja unaweka kwa Hilan Natural Shop. Umesema inaitwa hivyo?
Inaitwa Hilan Natural Beauty Shop. Hizo products zetu ni natural.
Ni products kama gani? Ni za kutoa, ni za kuget flat tummy ama ni za nini?
Hizo zote tunauza. Kama last time venye nimekuja.
Za stretch marks.
Yeah, hizo ziko.
Na ni natural.
Ni natural. Kuna black soap, ni sabuni inaitwa black soap.
Ningewaonyesha lakini it's okay. Kama ile uliniletea.
Ndio ina. Kuna hiyo black soap. Hiyo inatoa pimples, inatoa rashes, inatoa black spots.
Rashes. Acne.
Yeah, hiyo tuko nayo. Hiyo ni sabuni imetengenezwa kutoka kwa mti fulani. Siku moja nitawatembeza mpaka niende niwaonyeshe.
Hiyo mti.
Hata store nitawaonyesha.
Huko West Africa.
Nitawaonyesha hiyo tukiendea, hata ukigoogle utaona. Unaweza google uone black soap ndio nini na ni nini inafanya kwa ngozi ya mwanadamu. Yeah, so inatoa black spots, stretch marks, pimples.
Mpaka stretch marks.
Inatoa. Ni sabuni imetengenezwa na njivu. Njivu, makaa na majani. Majani leaves ya mti fulani huko West Africa. So hiyo sabuni tunaletanga, mnaona hii iko hapa. Tunaletanga ikitoshana hivyo. Tukipea customer anaenda anakatakata, anapack kulingana na venye yeye anataka.
Hiyo sabuni already inakuanga imetengenezwa.
Imetolewa tu, kuna venye sasa wameunganisha hiyo nini, hiyo nimesema ni makaa, charcoal, jivu na majani leaves.
Jivu na majani.
So inaunganishwa inakuwa sabuni. So ni natural. Pale kwa hiyo duka yetu tunauza vitu natural kutoka West Africa.
Kama ile sabuni uliniletea ndio hiyo tunaongelea.
Hiyo ya black.
Haikuwa ya black, ilikuwa chocolate.
Ile ndio hiyo inakaa hiyo sabuni Ukiitumia hebu iangalie vizuri, ukisha nini uguze hivi na wekelea mahali, utaona hiyo pofu ama maji inatoka inakaa black.
Inanukia vizuri. Oh.
Hiyo ni sabuni natural. Kutoka West Africa. Pia kuna mafuta.
Mafuta ya aina gani?
Hii mafuta inaitwa cocoa butter, ni aina mbili. Cocoa butter ndio hii mnaona hapa cocoa butter. Na kuna cocoa butter na kuna shea butter. Na hii cocoa butter, hii shea butter sorry, iko kuna yellow shea butter na kuna cream white.
Kuna pink.
Hapana, hakuna pink. Kuna cream white shea butter. But zote zina serve the same purpose.
Oh, zinafanya kazi tu the same.
Unaona ukishatumia hii sabuni ya nini?
Shea butter na cocoa butter.
Hiyo sabuni, Hiyo sabuni ya black soap. Ni vizuri ukitumia na hiyo mafuta pia. Ni mzuri sana. Inalainisha ngozi, inasaidia pia kutoa hizo nini Hizo pimples nini, stretch marks, inatengeneza ngozi. Aya, pia tunakujanga saa zingine nakujanga tena na yams, sijui kama mnajua yams. Zinafanana kama cassava.
Cassava, yeah.
Yeah. But haina hiyo mti ya cassava. Inakuanga tu kama cassava. Ziko tamu sana.
Na ni yams natural, natural.
Si ni kama tu cassava za huku kwetu Kenya.
Oh, unatoa huko West Africa.
Natoa huku. Kuna duka ingine hiyo nayo, hizo naletanga na order. Haziko kwa duka pale, hatujafungua duka ya kuuza.
Sasa hizo cassava, hizo yams unatumwa na customer.
Sasa customer kuna wale wanazijua.
Sasa wanakutuma za kukula ama?
Kuna wenye wanauza. Unajua huku Kenya kuna hoteli ya Ghanaians. Watu wa West Africa.
Oh.
Sasa juu wako huku Kenya na hizo vitu haziko huko.
Oh. Haziko,
Sasa wanatumanishanga. So mara mingi naweza kuja nimebeba mingi sana, customer amenituma.
Oh.
Sasa hizo naletanga zikiwa na order. Customer akiniitisha namletea.
Oh.
Kuna wenye pia wanauzanga kwa masoko.
Aha.
Kama soko ingine iko na huku juu Ngara na huko Parklands na huko. Hapo ziko.
Aha.
So naweza leta, kuna customer wawili watatu wako kwa hiyo soko. Na kuna pia wa West Africans wengine huku Kenya wako na mahoteli. So wakinipa order naendea na waletea. Yeah, so ni yams, shea butter, vitenge. Mnaona hizi vitenge na ni original, mnaona hizi vitenge? Hii ni duka ya vitenge hapa nilikuwa shop. Nilikuwa nikiangalia angalia. Pia hizi tunatoa huko. Pia ziko kwa hiyo duka yetu ya beauty shop.
Aha. Oh, hizo vitenge unatoa huko West Africa.
Ziko kwa duka pia. Tunauza na wholesale, retail.
Wow.
Hizi venye mnaona ziko hivi hapa, ziko 4 yards. 4 yards, si unajua hii leso ya kitenge venye inafanananga, itoshanangi na leso ya kawaida.
Aha.
Si inakuanga kubwa excess. Sasa 4 yards inamaanisha ni hizo 4 na kanusu hapo tuseme. So ni kubwa sana. Hiyo ni 4 yards.
Oh. Aha. Okay, na Feidef, maybe nikuuliza kwa sababu umesema unabebanga vitu hapa, unapeleka huko West Africa na unaenda unatoa za West Africa unaleta hapa Kenya. Maybe unaweza kuwa kuna changamoto huwa zinakupata.
Changamoto nazo ziko kwa biashara, kimaisha. Kwanza hiyo kazi kuna kuchoka. Unakumbuka pale nimetumia zile siku zangu za off. So mpaka uchoke.
Ungepumzika, hujapumzika.
Ungepumzika. So una run up and down.
Ni kujisacrifice.
Kuna kuchoka. Ni kujisacrifice tu juu mpaka tu tupambane. So changamoto ziko.
Aha.
Kwanza uchovu huko. Sometimes kwanza fare, flight ticket. Tulianza ikiwa bei afadhali. Lakini saa hii ilikuwa 203,000.
203. 3000. Na saa hii ni ngapi?
Saa hii imefika 2,000 and 5,000
Lakini unajua huwa unatumianga economy ama ni business class?
Kenya shillings. Inategemea. Hapo ni 50-50.
Na
Hapa hata naonyesha hii siku niko business class. Naonyesha nitatembea na nyinyi, nionyeshe hii ni business, hii ni economy. Inategemea.
We? Na sasa nikuulize.
Lakini cha muhimu tu, mbora nifike pale, nichukue bidhaa zangu, nirudi. Mi sijali. Mbora tu nimepanda na nimeenda, nikae tu wapi, mbora nifike nilete bidhaa.
So, lakini hiyo pesa ni mingi bana. Mimi hata 50,000 sijui kama naweza pata. Unataka kumaanisha umesema siku ya kwanza ulilipa 203,000 na hiyo ni flight.
Yeah.
Na siku hizi unasema unalipa 205,000
Ilipanda.
Kenyan shillings.
Kenyan shillings.
Na unapatanga kitu kweli?
Ukiona naenda mara moja, mbili, tatu, sikosi kitu kidogo.
Tuseme tu kwa mwezi ama kwa mwaka unaendanga mara ngapi?
Mi kwa mwezi ni kama tu naenda kila wiki sababu sikumbuki ile wiki nimepumzika.
Kwa mwezi unaenda kila wiki. Na unalipa.
Mara moja, hata kama ni mara moja ama niende hata mara mbili. Siwezi kosa mara moja ama mbili kwa mwezi.
Na unalipa hii pesa yote ticket.
Yeah.
Hey. Guys, sasa itabidi pia sisi tuchanuke we. Itabidi pia sisi tuchanuke, sijui mnaona aje. Fei, Aki, congratulations.
Yes. Thank you.
Na by the way, thank you so much for sharing this story. At least ita motivate mtu pale, ita inspire mtu pale. Yeah, sijui unaweza ambia fans aje.
Mafansi wangu, Nawapenda sana. Hii maisha ni kujitolea. Hata kama uko na mshahara, umeajiriwa mahali, inabidi tu utafute ka side hustle. Pia mshahara peke yake itoshi. So tunalipwa tu, lakini tunapambana ndio at least tusukume sukume hii maisha, sababu mshahara peke yake iwezi, mpaka tuisupport. Yeah.
Yeah, so guys, thank you so much for that. Guys, for the Ivano TV fans, actually we are remaining with only 1,000 subscribers. We get the silver play button. Na please guys, naomba tu mfikishe my sister, she's my sister. Mfikishe tu 1000, only 1000 subscribers, and I will really really appreciate. So manzi, thank you so much for watching. In case you have any question, nitaweka link yake hapa chini kwa comment section. At least mnaweza enda mumuulize maswali yenye mnaweza kuwa nayo. Guys, ladies, we must shine. Lazima tutashine. What a man can do, a woman can do it better.
Better, yeah.
Lazima tuchanuane, tutachanuana kabisa. Uko na pimples, uko na stretch marks, uko na whatever, tafuteni Fei. Nitaweka link yake hapa chini. Muende, hata anaweza wafundisha biashara, anaweza hata wa connect na Wavinya Ndeti. So guys,
She's my boss there at Machakos.
Yeah. Bye bye and subscribe to Feidev TV official. Eh? Hebu sema.
Feidev TV show. Tuendelee, mtaona mengi mengi hapo. Nikienda ndaenda na nyinyi niwaonyeshe kila kitu.
Yeah. So guys, bye bye.
Bye.